Kwa nini tunasema watoto kwa Yesu? Yes, watoto kwa Yesu kwa sababu Yesu mwenyewe aliwapenda sana watoto na alitambua kabisa na aliweka wazi kuwa watoto hawa ni wa Mungu, yani watoto wote ni wa Mungu. Hivyo ni vizuri sisi ambao tunawatizama watoto tuendelee kuwalea na kuwaonyesha misingi mizuri ili wasiache njia iliyo nyoofu mpaka watakapokuwa wazee, kwa sababu Mungu Yesu Kristo mwenyewe aliwapenda watoto na alitangaza official kabisa kwamba watoto ni mali ya Mungu. Na ndio maana kulikuwa forum kwa sasa hivi, lakini kwa miaka hiyo ilikuwa tu kama ni muda sasa ambao ni kipindi ambacho cha muda kimefika kwamba watoto wanatakiwa waweze kubarikiwa na Kristo mwenyewe. Ilitengwa muda kwamba sasa ni muda watoto wakabarikiwe. Kwa hivyo sasa wamama au wazazi kwa ujumla wa watoto waliwabeba watoto wao wengi sana kwa wingi. Lengo ilikuwa ni kuwapeleka mikononi mwa Yesu Kristo ili Yesu Kristo aweze kuwabariki. Lakini sasa kilichotokea, kwa sababu kila mama au kila mzazi alikuwa na shauku kwamba yani mtoto wake yani aweze kubarikiwa yani bila kuchelewa. Kwa hiyo kukuwa kuna ile kama msongamano fulani. Wanafunzi wa Yesu wakawa wamejaribu kuwazuia baadhi ya wamama au kama kuwaelekeza kama utaratibu fulani kwamba inatakiwa hivi na hivi ili wasiwapeleke kwa Yesu, hata wakiwa to a certain distance anaweza akawabariki. Lakini wazazi wale walikuwa kabisa shauku yao ni Yesu Kristo aweze kuwashika kabisa. Lakini Yesu Kristo alivyoona wale wanafunzi wakiwazuia watoto na wazazi, akawakataza, akawaambia hapana, msiwarudishe wala msiwazuie. Hawa wote ni watoto wote ni watoto wa Mungu.
Waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao.
Penda watoto. Kwa hiyo akawa amewabeba na kuwanyanyua mpaka kuwakumbatia kabisa, kwa sababu kwa muda huo ilikuwa ni ngumu sana Yesu Kristo kumkumbatia mtu ovyo ovyo. Na ukitaka stori hiyo nzuri kama mzazi, unaweza ukaisoma Mathayo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Imeelezewa vizuri zaidi kisa ilikuwaje, ilikuwaje watoto, Yesu Kristo alivyokuwa anawabariki watoto wa mama, kwa kuwa kuna msongamano. Okay, tunasema ni msongamano, lakini ndio ile inaweza katika mazingira ya sasa hivi inaweza isiwe msongamano huo unaouona. Inaweza ikawa unatamani mtoto wako apate, yani aweze kuwa katika misingi ya Mungu au aweze kuwa mikononi mwa malezi ya misingi ya Kristo mwenyewe na Mungu Baba, lakini bado ukawa kuna vizuizi ambazo ndizo tunasema ni haki za mtoto. Yes, kukawa kuna vizuizi. Kuna baadhi ya watu wengine labda umehama nchi, umbali wa kanisa au migogoro ya kifamilia ikafanya tu mtoto usipende tena abudu huku huku, ikaleta mvurugano. Lakini katika hali zote, yani popote ulipo, dakika yote ulipo, mpambanie mtoto wako aweze kuwa karibu na Kristo, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema waleteni watoto wote, wacheni watoto wote wadogo waende kwake. Sawa? Kwa sababu ufalme wa Mungu ni wa kwao. Kwa hiyo watoto wadogo wote ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hiyo ni sisi tu kuwahuisha na kuendelea kuwatunza na kuwalea katika misingi mizuri iwapasayo, ili waendelee kuwa watoto wazuri. Na hii ilikuwa ni mwendelezo wa wiki ile iliyokuwa ni kuondoa ukatili wa mtoto. Wiki ya kwanza kabisa ya mwezi wa 3 kila mwaka ni maadhimisho ya kuondoa ukatili kwa mtoto. Ni mambo mengi na wajibu wa mtoto, lakini ikiwemo baadhi pia wazazi walezi wanafanya ukatili bila kujua, kwa kutokumfanya mtoto awe kwenye mafunzo ya kuilea imani na kuikuza kipaji chake ili ufalme wa Mungu uzidi kuwa wa kwake hata atakapokuwa mzee. Thank you.